My viewers, I greet you all. I want to thank you for watching my YouTube channel and for subscribing. I really humbled myself before you. And for those who have not done so, I kindly request you to subscribe. Asante, karibu. Leo ni maneno ya family life. Juzi nilikuwa naangazia maneno ya vijana ya window shopping. Leo ni family life. Na kwa family life niko naangazia wajibu ya watoto kwa wazazi. Je, nani mtoto? Wajibu ya watoto kwa wazazi. Je, nani mtoto? Hata mimi pia ni mtoto wa mtu fulani. Kwa hivyo mimi pia nina wazazi. Hata wewe mtazamaji wangu, pia wewe ni mtoto wa mtu fulani. Kwa hivyo sisi wote tukiwa watoto wa watu ambao tumesaliwa, umesaliwa na mtu, kwa hivyo wewe pia ni mtoto na una wazazi. Tukiwa na wazazi, wajibu yetu tukiwa wazazi ni nini? Hebu na tuangalie kitabu cha Kutoka 20:12 inasema, uheshimu baba yako na mama yako ili siku zako siwe nyingi katika dunia. Ya kwamba ukiheshimu baba na mama yako, siku zako zitakuwa nyingi katika hii dunia. Maana watakupa mawaidha, watakupa namna ya kuishi. Na ndipo Mhubiri 7:17 inasema ya kwamba usifanye mambo ya maovu kupita kiasi. Yaani usio mwovu kupita kiasi mpaka ufe tu mapema kabla wakati wako haujafika. Ya kwamba kwa nini ufanye maovu na ukatishe maisha yako? Unaona vijana wengi wenye hawakuzingatia maneno ya wazazi wao wamekuwa waovu mpaka kifo ikakatisha maisha yao kwa sababu wamejiletea mambo mengi. Kwa hivyo ya kwamba wajibu yako kwa mzazi wako ni kumheshimu baba yako na kufurahisha baba yako na mama yako. Maana Biblia inasema afurahi yule mzazi amezaa mtoto wake, mtoto wa hekima. Mtoto wa hekima atatunza wazazi wake, atakaa na wazazi wake. Na ndipo ukisoma kitabu cha Mwanzo 27 utakuta yule mzazi baba Isaka ambaye alikuwa na watoto wake wawili, alikuwa na vijana yake Esau na Yakobo. Na ya kwamba huyu baba alipoona umri wako umefika, umri amefika wa kukufa, akasema niletee mawindo nikule na nifurahi na nikubariki. Akasema enda uniletee mawindo na uitengeneze chakula kitamu na nikule na nikubariki. Kumbe baba huyu alitaka kunena mibaraka kwa kijana yake Esau. Akasema niletee chakula. Kumbe akikula chakula tamu na furahi atanena mibaraka. Ndipo mama Rebeka aliposikia haya maneno, Rebeka akafanya mambo ambayo haifai. Akaenda shortcut akamwambia Yakobo, kwa sababu alikuwa anapenda kijana yake Yakobo, akamwambia Yakobo, baba yako anataka kubariki Esau. Sasa wewe hebu fanya uchukue kondoo na upige chakula mzuri, tengeneza kabla ndugu yako hajakuja kutoka mawindo. Tengeneza haraka haraka, tengeneza chakula kitamu na baba yako atakula na atakubariki. Kweli alifanya shortcut, akafanya hivyo, na huyu mzee kwa sababu ya kudanganywa, kwa sababu alikuwa amepofuka macho, akabariki Yakobo badala ya kubariki Esau. Kwa nini aliitisha chakula cha mawindoni? Chakula cha mawindoni haitoki tu kwa rahisi. Unafanya bidii, unatoa jasho, unakimbizana naye. Kwa hivyo baba alitaka kukula jasho ya kijana yake. Baba anataka akule jasho lako, anataka akule nguvu yako, anataka akule bidii yako. Na ndipo unasikia anasema, nenda uniletee chakula cha mawindoni, nikikula na nitafurahi na nitakubariki. Wengi siku hizi hawajali wazazi, hawana haja na wazazi. Unakuta mtu ako na mali zake, ako na vitu, lakini wazazi hata atembelei, hata hawezi kwenda kutazama mzazi.
Na wamama wengine ambao wameolewa pia kwa familia hiyo, unakuta huyo mama amechukua bwana yake na akaweka kwa mfuko kabisa, akamkasia. Hata kijana huyo akitaka kutembelea wazazi wake anajiiba na ni wazazi wake. Ole wako we mama, patia mume wako ruhusa, patie uhuru, na nyinyi wote muwajibike kutembelea wazazi, kwenda kusalamia wazazi, maana watanena mibaraka. Hata wengine wameongoja baba akufe. Baba akikufa hakuwa akiishi kwa nyumba mzuri. Unaona sasa kijana anakimbia na anaenda kutengeneza, wanapeleka mzee mochari, na mzee atakaa mochari hata mwezi mmoja wakijenga nyumba. Tumeona mara nyingi wakishughulika wakijenga nyumba ili baba akikuja ataingia kwa nyumba ile safi, nyumba imewekwa vioo, nyumba imewekwa tiles, na baba hakuishi kwa nyumba kama hiyo. Sasa wewe unafurahisha marafiki zako, hata marafiki zako wakikuja waone boma inang'ara, na baba yako akiishi kwa nyumba kama hiyo. Kwa nini upende maiti? Si upende baba akiwa hai? Jengee nyumba mzuri. Akiishi kwa nyumba mzuri anafurahi, ananena mibaraka. Hata kwa anaangalia anasema, kijana yangu, kijana yetu alitujengea hii nyumba. Kwa sababu nyumba hii watu wakikuja wasema kweli vijana wa fulani wameheshimu baba yao, wametunza baba yao. Baba anaishi kwa nyumba kama ya mfalme. Hiyo ndio inahitajika tufanye. Tusiongoje mpaka akufe. Kwa sababu ukiongoja akikufa wewe hautakuwa na mibaraka. Atakuwa amekufa na hajanena mibaraka. Kwa hivyo ya kwamba hebu tupende wazazi wetu, maana Biblia inasema usidharau baba yako. Hata kama yeye ni mzee, usidharau baba yako. Na ndipo Mfalme Sulemani katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2:19 anatoa mfano mzuri kabisa ya kwamba Mfalme Sulemani mama yake alipomtembelea na akakaribisha mama yake na akamketisha kwa kiti cha enzi. Wengi siku hizi hawataki wazazi hata watembelee kwa kazi zao. Akiwa anafanya kazi huko Nairobi, hakuji nyumbani, hatembelei wazazi, mpaka wazazi wakajikokota wakasema waje twende tutafute huyu kijana yetu anafanya kazi wapi. Na wakaenda. Kuna wazazi wengine walienda wakafata kijana mpaka huko Nairobi, wakatafuta mpaka wakapata penye kijana anaishi, na kijana alikuwa ameenda kazini. Kuna jirani pia, jirani mwema ambaye aliwaongoza hao wazazi mpaka wakafika penye kijana anaishi. Kijana alipotoka kazini anakuta wazazi wako pale kwa mlango wanamuongojea. Baada ya kusema hasa, asema furaha, asema he, mmejaribu anakuwa mkali. Hata mnanitafuta, mnakuja mpaka penye nafanya kazi. Mrudi nyumbani, hapa si mahali pa kutembelewa, hata mniongojee huko nyumbani. Amekasirikia wazazi. Sasa baada ya kutembeza wazazi, utembeza wazazi wako hata Nairobi, waone Nairobi inafananaje. Waone hiyo nyumba yenye unaishi, kwani kuna nini kwa hiyo nyumba unaficha? Utaki wazazi wafika pale. What bad things are you doing there? Ya kwamba karibisha wazazi wako, furahia wazazi wako, na wazazi wako watasema tulizaa mtoto tu kweli. Maana Biblia inasema afurahi yule baba na mama mwenye alizaa mtoto wa hekima. Mtoto wa hekima atafurahisha baba yake na mama yake. Baba anataka anene mibaraka. Baba anataka akunenee mibaraka, akubariki, fanyie mambo mazuri. Hiyo ndio wajibu ya baba na mama. Katika kipindi ambayo itafuata, hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili nitakwambia ni nini itafanyika ukikosa kuheshimu baba yako na mama yako, ni nini ambayo itakupata. Na kwa haya machache, Mungu akubariki. Ninakuhimiza uwe kijana wa hekima, furahia wazazi wako, furahia baba na mama. Asante na Mungu akubariki.